St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Kushukuru sana kwa kunipenda. Ninakushukuru sana kwa kunipa neema ya kuja mbele zako. Ee Bwana Yesu, niko mbele zako katika ibada hii. Ninaomba unihudumie kama ikupendezavyo. Ninaomba unisaidie kama upendavyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema ya siku ya leo. Asante kwa maana kila tunapokuja mbele zako na wewe upo katikati yetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na mwema. Na kila aliyeingia hapa Bwana analo neno angependa asikie kutoka kwako. Ana jambo angependa useme na maisha yake sawa sawa na uaminifu wako. Na iwe kwetu kwamba Yesu utasema nasi, na iwe kwetu kwamba Bwana utatusaidia katika mwaka 2025. Tutaona fadhili na rehema na uaminifu wako vikiwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen. Kuruhusu ukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Nimefurahi tena kukuona kwamba Mungu amekupa kibali cha kuja na kumtafuta katika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo tunalo tangu tunaanza na mpaka tutakapomaliza siku 21 ni ile neno la kutoka kwenye kitabu cha Danieli ambako anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi pamoja na kufunga pamoja na dua na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nilisema nikwambie tena na leo, mtu yeyote anayegundua saa yake ya kusaidiwa na Mungu imefika, moja ya dalili ya kwamba saa ya kusaidiwa imefika, utaona una mahangaiko ndani ya kutaka kuomba sana. Na kama hujayaona inabidi uyatafute kwa lazima. Ni saa ya kwenda level nyingine, ni saa ya kwenda hatua nyingine. Miaka yote 70 nilikwambia siku ya kwanza, Danieli amekaa miaka 70 pale Babeli, na katika miaka 70 haumuoni hata siku moja akiliombea swala la wao kutoka katika nchi ile. Hakuwahi kuomba, lakini Biblia inasema alipofika ule mwaka wa 70 akasoma kitabu cha nabii Yeremia, akagundua ukiwa wa Yerusalemu umeandikiwa miaka 70. Kwa sababu miaka 70 imeisha, akawa na sababu ya kwenda kuomba mbele za Bwana. Kwa hiyo hatua yako nyingine inapofikia, ni lazima iwe ni hatua itakayosogea kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie hii tahadhari, sijui ni kama ni nini nitaisema. Nikwambie hii tahadhari. Kama ulishasema wewe unasaidiwa na Mungu, hakikisha unamtafuta huyo Mungu akusaidiaye. Haleluya. Ukishajitapa ya kwamba mimi nasaidiwa na Mungu, na ule wimbo wetu tunaopendwa, sipiganaki mwenyewe, napiganiwa na Baba. Ukishasema hayo maneno, uhakikishe kweli unapiganiwa na nani? Na tukikukuta unapiganiwa na wengine, tutakuuliza, si ni huyu alisema hapiganaki mwenyewe? Si ni huyu aliyesema amemwachia Bwana? Si ni huyu aliyesema Bwana ni tumaini lake? Iweje tunaona anatumaini na vitu vingine? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Ezra alinifurahisha sana. Aliongea na mfalme, akamwambia mfalme, ninaomba ruhusa niende nikajenge mji wa kwetu. Na mfalme akamwambia sawa, nenda. Akakubaliwa kwenda. Biblia inasema Akawaamuru watu waliokuwa nao wafunge na kuomba ili wajinyenyekeze kwa Bwana, Bwana awapiganie. Kwa nini hawezi kutafuta msaada pengine? Alishasema Bwana ni msaada wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani akishajua Mungu ni msaada wako, anaanza kufanya vita na wewe. Iwe unapenda au hupendi, unaingia kwenye vita. Kanisa, haleluya. Kama umeshatangaza Mungu atanisaidia 2025, basi tukuone ukimuomba huyo Mungu ili akusaidie. Haleluya. Haleluya. Tutapenda kuomba watu wa Mungu? Tutapenda kuomba watu wa Mungu? Basi nikuone ukiomba. Amen. Ya, nikuone ukiomba. Kitabu kile cha Danieli sura ya 10, neno ambalo tutatembea nalo leo. Na leo litakuwa ni swala la kupewa assignment. Leo nitatoa kazi. Na hii kazi tutaikusanya Disemba. Tunatoa assignment, kazi ya kufanya. Hii kazi tutaulizia majibu yake Disemba. Amen. Pengine Mungu atanipa neema ya kurudi Disemba. Nitaongea na baba aniruhusu nije niwasalimie Disemba, alafu nije niulizie kazi niliyowaachia tangu Januari imefikia wapi. Kwa hiyo leo jiandae kupata kazi ya kufanya ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu yake tutayaulizia lini? Disemba. Kwa hiyo sio kesho wala sio mwisho wa siku 21. Tutakuja Disemba kuuliza yale tuliyokuambia yamefikia wapi. Tuko tayari? Danieli sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Danieli sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Danieli sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma mistari mingi kidogo kwenye sura hii ili upate picha ya moja kwa moja ya kwenye maandiko ya jambo tunalotaka kuliomba kwa siku hizi 360 na katika mwaka 2025. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli. Hebu sema lilikuwa kweli. Alafu anasema maana ni vita kubwa, naye akalifahamu neno lile, akaliweka, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabaraji safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Natamani unisikilize vizuri. Tutasoma hili andiko Mengine sitaweza pengine kuyafungua, lakini nitakuambia yako kwenye Biblia yanahusiana na habari hii. Kwa hiyo ujiandae, tutayasoma maandiko mengine ya kutupa mfano kutokea kwenye hili eneo. Na jambo ambalo tunataka kuliona siku ya leo ni hili ambalo Danieli anasema kwenye ule mstari wa tatu, mstari wa pili. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Muda wa majuma matatu kamili. Kwa hiyo subtopic ya leo, tunachojifunza leo na tutakachokiomba leo ni jambo ninaloombea, ninaliombea muda gani? Jambo ninaloombea, ninaliombea muda gani? Kwa hiyo weka alama ya kuuliza kwenye hiyo sentence. Jambo ninaloliombea, ninaliombea muda gani? Kwa kiasi gani nitaliombea? Bwana asifiwe sana. Jambo ninaloliombea nitaliombea kwa muda gani? Kwa sababu mstari wa pili amesema katika siku zile Danieli nalikuwa nikiomboleza. Alikuwa na maombi ndani yake yana maombolezo. Kwa lugha nyingine, alikuwa na maombi yenye toba ndani yake, na aliyafanya kwa muda wa siku 21. Maana amesema ni katika majuma matatu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Natamani unisikilize vizuri sana na Mungu akusaidie uelewe jambo ambalo nataka ujifunze siku ya leo. Malaika Gabrieli alipomtokea Daniel, kwa sababu aliyetokea hapa, huyu unayesikia kuna mtu alimkuta akiwa anaomba, anaitwa Malaika Gabrieli. Na alipofika katika kuzungumza naye, nimependa neno alilomwambia kama feedback ya kile alichokuwa anaomba, na ndio nataka tuanzie kujifunza hapo. Alipomtokea alimwambia, Danieli, siku ya kwanza ulipotia ufahamu moyoni mwako kuomba, maombi yako yalisikiwa. Danieli ameomba kwa siku 21. Lini maombi yake yalifika mbinguni? Biblia inasema siku ya kwanza kabisa aliyoanza kuomba, maombi yalifika mbinguni. Swali linakuja, kama maombi yalifika siku ya kwanza na majibu yalikuwa tayari siku ya kwanza, kwa nini kulikuwa na kazi ya kuomba kwa siku 21? Kwa sababu anasema nilikuwa naomba kwa majuma mangapi? Matatu. Lakini malaika alipokuja anamwambia Danieli, najua umeomba kwa siku nyingi, lakini naomba nikupe taarifa, nikupe habari. Kuna siku ulioanza kuomba, siku ile ile ulioanza kuomba maombi yako yalifika. Na mimi nikwambie leo, kila unapoomba mbele za Bwana, maombi yako yanafika mbele za Bwana. The fact kwamba hujapokea majibu kisikusumbue kwanza, kwa sababu lazima ujiulize, kama nimeomba kwa Mungu na hayajafika kwa Mungu, yameenda wapi? Lazima uwe na hili swali kwenye moyo. Kama nimemuomba Mungu jambo na halijafika mbele za Bwana, kama halijafika limeishia wapi? Kanuni inadai lazima maombi yafike. Yanaweza yakajibiwa siku ile ile na ukayapata siku ile ile. Yanaweza yakajibiwa ukayapata majibu baada ya muda mrefu, lakini swala la kwamba maombi yako yalifika, maombi yanafika mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe unayependa kujifunza na mimi, jambo la kujifunza la kwanza, kila maombi unayoyaomba mbele za Bwana yanafika mbele za Bwana. Danieli aliomba siku ya kwanza, akaendelea siku 21. Malaika akaja kumwambia, usije ukafikiria kwa kuomba siku 21 ndio majibu yametoka. Ulipoomba siku ya kwanza maombi yalifika. Haya ya siku nyingine nitakueleza sababu kwa nini zilitokea siku nyingi. Lakini cha kwanza, siku ile ulipoomba maombi yalifika. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu mwenzangu, kila unapoomba maombi yako yanafika mbele za Bwana. Kila unaloomba mbele za Mungu, amini kwanza, maombi yanafika mbele za Bwana. Mnamkumbuka kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Kornelio alipotokewa na malaika, malaika alimwambia sala zako na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho. Lakini Biblia inasema Kornelio alikuwa akiomba daima.
Kwa hiyo ameomba muda mrefu sana. Siku anakuja kuletewa majibu, anaambiwa ulioyaomba usije ukadhani hayajafika, yamefika mbele za Mungu. Kila unapoomba mtu wa Mungu, maombi yako yanafika. Kila unaposogea kusema na Mungu, maombi yako yanafika. Bwana asifiwe sana. Mmesikia mnafikiri mara nyingine stori zile za watu wa upande wa pili wanasema kama tunafanya maombi kanisani hawawezi kupita kwenye anga la kanisa. Ni kweli, kwa sababu saa tunaomba hakuna kinachoweza kikaingia katikati ya maombi. Unapoomba yanafika, hakuna anayeruhusiwa kuintervene. Maombi ya mtu na Mungu wake yanafika. Ndio maana wanasema hatuwezi kupita huo muda, hatuwezi kupita. Kama alikuwa anaomba chumbani kwake saa 8 usiku, hatuwezi kupita saa 8 usiku. Tutasubiri kwanza angalau amalize kuomba ndio tutaweza kupita. Kukuonyesha maombi yako yanafika mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Ningekuwa wewe ningetamani kila wakati ninapopata issue niiombee kwa Bwana. Na usije ukayadharau kwamba maombi haya ni yaombayo, sijajua kama yamefika au hayajafika. Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 15 na 16 anasema maneno haya, kuonyesha hapa. Yakobo ile sura ya 5, waraka wa Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 16 anasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Hebu sema na kuombeana. Halafu anawaambia mpate kuponywa. Sasa maneno yanayofuata anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Kuomba kwako kunafaa sana. Biblia imepitisha ya kwamba kati ya jambo linalofaa wewe ufanye ni kuomba. Kuomba kwake kwafaa sana. Kila anayeomba akumbuke moyoni, kuomba kwafaa sana. Najua mbele aliwawekea kigezo akiomba kwa bidii, lakini alianza kwa kusema kuomba kunafaa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuomba kwako kunafaa. Usije ukadharau juu ya kuomba kwako. Usije ukaona umeomba hayajajibiwa. No, swala la kwamba hujaona majibu kisikusumbue kwanza. La kwanza umeomba. Majibu yatakujaje? Hilo ni swala jingine. Saa nyingine umeomba havijatokea kama ulivyoomba. Kilichokosekana ni matokeo, ila kwamba uliomba, amini kwamba uliomba. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuwa na ujasiri, wamekemea pepo mjini, pepo amewashinda, amewatia aibu, wanatembea na Yesu, kapepo kamoja kakifafa kamewashinda kutoa, wamekwama. Watu wanakuja kumwambia Yesu, ulituachia wanafunzi hapa, wanatembea na wewe kila siku, wanakula mikate, wanaona umetuacha nao, pepo amewashinda. Akawaambia, nitakaa na nyie mpaka lini? Mnashindwa tu kukemea pepo? Katika ufalme wa Mungu kazi ndogo kuliko zote ni kazi ya kukemea mapepo. Renki ya chini kabisa ni ya kukemea mapepo. Imekuwaje mmeshindwa? Okay, Yesu akasema mleteni kwangu, akamleta. Na alipomleta akakemea yule pepo, alimbwaga chini, akafanya visa vingi. Na Yesu akamuuliza baba yake, amepatwa na haya kwa muda gani? Tangu akiwa mtoto. Mara nyingi ametaka kumtupa kwenye maji na kwenye moto ili amuangamize, asiweze. Dalili hizo hizo. Yule baba anasema ni dalili za pepo. Watu wanaita dalili za kifafa. Ila yule anasema yule pepo alijitahidi mara nyingi kumwangusha kwenye moto na kumwangusha kwenye maji ili amwangamize. Sisi tukageuza dalili za pepo tukasema ni dalili za ugonjwa. Ndio maana vingine tunajua huu si ugonjwa, huyu ni pepo aliyegeuka jina akaitwa kifafa. Na kama ni ugonjwa, Yesu alikemea pepo akatoka. Kumbe alikuwa pepo amechukua jina. Lazima ufahamu mapepo yana tabia ya kuchukua majina tunayoyajua ili yapate uhalali. Pepo anaitwa uvimbe ili apate uhalali wa kuwepo. Pepo anaitwa ugonjwa fulani ili awe halali, kwa sababu ukishatajiwa ugonjwa unaanza kuziangalia dalili zake, unazielewa, kwa hiyo unakubaliana naye. Kitakacho kushangaza, haponi huyo mgonjwa, ugonjwa hauishi, madaktari wanafanya kila kitu, leo wanapungua, kesho wanatokea tena, kwa sababu yule sio ugonjwa, ni pepo aliyegeuka jina akajiita ugonjwa.
Unanisikia mtu wa Mungu? Wanafunzi waliomba, hawakuwa na shida na maombi yao. Biblia inasema wakati Yesu amemaliza kumkemea yule pepo na yule kijana akawa mzima, wale wanafunzi wakamfuata Yesu wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Kwa nini wana ujasiri? Kila maombi yanayoombwa lazima yafike mbele za Mungu. Kama hayajajibiwa, wanaenda kuuliza, kwa nini tumeomba na haijatokea wakati tumeomba? Shida yao sio maombi, matokeo ya maombi. Bwana asifiwe sana. Natamani ufahamu unahitajika kuomba. Amina, mtu wa Mungu. Swala la umeona matokeo au haujaona, hiyo ni hatua nyingine. Ila swala la kwanza lazima uombe. Na ndiyo maana kati ya kitu shetani atajitahidi kwa watu wasifanye, sio kupokea majibu ya maombi tu, atajitahidi hatua ya kwanza wasiombe. Na akikuotea shetani akakuzuilia kuomba, amekuotea mahali pabaya sana. Ni heri azuie sehemu nyingine, lakini hii ya kwewe kuwasiliana na Mungu wako, amezuia kitu kibaya sana. Amekuweka kwenye engo ngumu sana ya kuamka asubuhi unaianza siku pasipo Mungu. Na Mungu alishakataa siku isianze pasipo yeye. Ya kuimaliza siku pasipo Mungu, ya kulivaa tatizo pasipo Mungu, ya kujaribu kufanya jambo pasipo Mungu. Ununue kiwanja uanze kujenga bila kukiombea. Ununue gari uanze kulitumia bila kuliombea. Ununue nguo ufanye hiki na kile bila kuomba. Uingie kwenye ndoa bila kuomba. Uanze kutafuta hiki bila kuomba. Shetani angetaka uwe hivyo kwa sababu anajua maombi yako yanafaa sana. Atajitahidi kwanza usiombe, lakini nikuombee kwa Bwana, usiache kuomba. Haleluya. Sijui kama mnajua nikisema hivi, kuna watu wengine wasipoomba ni dhambi. Kasome Biblia yako. Waisraeli wakati wanaongea na Samueli walipotenda dhambi ya kutaka kupata mfalme, Samueli akawaambia, wakamwambia, leo ni tuko kwenye mavuno, lakini ili kuonyesha mlilolifanya sio sawa sawa, leo mvua itanyesha na ni wakati wa mavuno. Hii haitakuwa mvua ya kawaida, ni mvua inayowaambia mlilofanya si sawa. Nimechagua ishara ya mvua. Na mvua ikaanza kunyesha. Wale watu wakamfuata Samueli wakasema, tumetenda dhambi kwa kujitakia mfalme, usiache kutuombea kwa Bwana. Samueli akasema, mimi sitaacha kuwaombea, isije kuwa dhambi kwangu. Samueli anafika level ya juu ya kuto kuomba kwake amegeuza kuwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Lazima kuomba. Amen. Lazima kufanya nini? Kuomba. Uwe unajua au haujui, lazima kuomba. Bwana asifiwe sana. Sasa tuende kwenye hatua ya pili ya muhimu sana. Hatua ya kwanza ni hiyo ya kwamba lazima uombe. Hiyo ni hatua ya kwanza muhimu sana. Sasa Biblia inasema siku ya kwanza Danieli alipoomba majibu yalitoka, lakini yeye alikuja kuyapokea siku ya 24. Nataka tupige hesabu pamoja, mnisikilize vizuri, twende pamoja kwenye hesabu hii. Aliomba siku ya kwanza, majibu yakatoka siku ya kwanza. Alipomaliza kuomba siku ya kwanza, aliendelea kuomba siku ya pili, siku ya tatu, mpaka zikafika siku 21. Biblia inasema baada ya siku 21 akaacha kuomba. Ikapita siku ya 22, ikapita ya 23, siku ya 24 Danieli akapokea majibu ya maombi yake. Kwa hiyo kuna siku kabla hajapokea majibu ya maombi alikuwa anaomba sana. Halafu baadaye kabla hata ya kupokea majibu akawa amemaliza kuomba, haendelei na kuomba. Ukishaomba Mungu anasikia majibu. Sasa ufahamu kuna upinzani wa kiroho dhidi ya maombi tunayoyaomba kwa Bwana. Hili ndilo hatari tulionayo. Kuna upinzani wa kiroho kwenye maombi tunayoyaomba kwa Bwana. Kuna upinzani, na huu ndio unaowavunja watu moyo, na huu ndio unaotaka tujifunze leo, upinzani wa maombi. Upinzani wa maombi ndilo tutaenda nalo kwa undani. Upinzani wa maombi. Danieli ameomba siku ya kwanza. Sasa mnisikilize. Danieli hii sio mara yake ya kwanza kuomba. Kama mnakumbuka vizuri, wakati mfalme Nebukadneza ameota ndoto akaisahau, halafu anataka watu waje umkumbushe ndoto yake, halafu wampe na tafsiri yake. Tunakumbuka hilo kanisa. Wakatangaziwa kuuawa, kesho yake watauawa.
Danieli alipopata taarifa akaomba ruhusa ya usiku mmoja wakaombe kwa Bwana, halafu watamuonyesha mfalme ile ndoto na tafsiri yake. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Akaenda kuwaambia kina Shadrach na Meshach na Abednego, twendeni tukaombe, we have just this night, kesho tunauawa. Kwa hiyo twende tukaombe rehema kwa Bwana. Na wakaenda kuomba. Walipomaliza kuomba, tena hawakuomba usiku mzima, waliomba kwa masaa kadhaa. Masaa yaliyobaki wakalala. Walipolala, Danieli akaiota ile ndoto ya mfalme, halafu akapewa na tafsiri yake. Akaamka asubuhi na mapema, akafanya maombi ya shukrani, akanyanyuka akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, ndoto yako ni hii, uliona sanamu, uliona hiki na hiki. Akamueleza ile ndoto vizuri, halafu akamwambia tafsiri yake ni hii, akampa na tafsiri yake. Mfalme akasema ni kweli, hiyo ndiyo ndoto niliyoiota, asante kwa hiyo ndoto na tafsiri yake. Mnisikilize. Aliomba siku moja, majibu yakaja siku ile ile. Sawa, mtu wa Mungu. Aliomba na majibu yakaja. The next day akanyanyuka na majibu yake. Kama hii haitoshi, ilitokea pia mara ya pili wakati wa mfalme mwingine Belshaza. Na yeye pia hivyo hivyo alihitaji mtu wa kumsaidia. Aliona maneno yameandikwa. Mnayakumbuka? Mene, Mene, Tekeli na Peres. Mnayakumbuka? Danieli ndiye aliyekwenda kumwambia juu ya yale maneno. Danieli akiomba, Mungu anajibu siku hiyo hiyo. Mara ya tatu Danieli pia aliomba akiwa kwenye tundu la simba, na akasema Mungu amesikia, na mfalme alimwombea. Makanwa ya simba au vinywa vya simba vilishikiliwa na maombi ya Danieli. Kwa hiyo walipomtupa tu kwenye tundu na maombi yakafanyika, hakuliwa na simba. Maanake waliomba na instantly Mungu akajibu maombi yao. Sasa hii siku ameomba, hakuna majibu. For the very first time Danieli anaomba, majibu hayatokei. Siku ya pili majibu hakuna. Siku ya tatu majibu hakuna. Siku ya nne majibu hakuna. Walienda siku ngapi? Siku 21 aliingia kuomba. 24 ndio majibu yanatoka. Nataka ujifunze na mimi hapo. Kuna upinzani kwenye maombi tunayoomba. Ni maombi yale yale ambayo leo unaomba unaona majibu, lakini kuna vitu tutaviombea unaweza usione majibu. Kumbuka nilianza kukwambia kila maombi yanafika, kila unaloomba Mungu anasikia. Issue inayofuata, kuna upinzani wa maombi, na huu upinzani ukishatokea, kama wewe unamjua Mungu wako ya kwamba nikiomba Mungu anasikia, nikiomba, nafikiri ni Petro ameandika, na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo kama una uhakika ukiomba Mungu anasikia. Kwa mfano, mapenzi ya Mungu ni yapi? Angependa uwaombee watoto wako. Kwa hiyo sio kusema hili nililoombea sijui ni mapenzi ya Mungu au la. Kuombea watoto ni mapenzi ya Mungu. Kuiombea ndoa ni mapenzi ya Mungu. Kuliombea kanisa ni mapenzi ya Mungu. Kuomba upate kazi ni mapenzi ya Mungu. Yesu mwenyewe alisema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Kwa hiyo kuomba kazi ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yote tunayoomba mengi pengine ni mapenzi ya Mungu. Lakini sasa unaona hawa jamaa ameomba majibu hayajatoka. Kwa nini? Malaika anamwambia siku ile ya kwanza ulipoomba majibu yalitoka, lakini shida niliyopata, kuna ufalme wa Uajemi walikuwepo hapo angani. Kwa siku 21 nimetoka mbinguni. Leo ni siku ya 24 tangu nitoke mbinguni. Na huwa mara nyingi nakuja siku moja, nafanya niliyotumwa, ninaondoka. Kawasome malaika kwenye Biblia, wakitumwa kwenye mission yao ni mara moja wameondoka. Yesu nisaidie watu waelewe. Baada ya siku ile Danieli ameomba, majibu hayajatokea. Danieli akasema, Mungu ninayemuomba ninamjua. Kila ninapoomba anajibu. Haiwezekani leo niwe nimeomba hajajibu. Ndipo akasema kutakuwa na kitu kimezuia, wacha niombe kuondoa upinzani. Na alipoomba ilibidi Mikaeli ashuke. Bwana asifiwe. Sijui mnaelewa. Hebu tuchukue mfano wa kimwili mtanielewa. Fikiri kutoka madhabahuni amepewa labda ni fedha, Danieli analetewe na malaika. Halafu anafika hapa katikati, panatokea wa kumpinga hapa katikati. Halafu kuna mtu kule anasubiri hiyo fedha. Ule upinzani ulikuwa mkubwa kiasi ya kwamba Vita ile Gabrieli alishindwa kuimaliza mwenyewe. Maombi yaliendelea yanayotoka kwa Danieli yanamtia nguvu hapa katikati ili aweze kuvuka. Akaomba na kuomba, Gabrieli akapambana. Mbinguni wakagundua Gabrieli ameshindwa kumaliza vita, akatumwa komando. Mnamjua komando wa mbinguni? Anaitwa nani? Si ndio hapa mtakatifu? Alitumwa yeye, kamanda, askari wako kakwama, nenda kamsaidie. Sasa usije kusema Mungu alichosema sio kweli. Mnaukumbuka mstari wa kwanza tuliposoma? Danieli aliona maono. Biblia imesemaje? Na neno lile lilikuwa kweli. Mtu wa Mungu, ulichoambiwa na Mungu ni kweli. Narudia, alichokuambia Mungu ni kweli. Ndoto uliyoota ya kwamba siku moja umefanikiwa sio uongo, ni kweli hiyo ndoto uliyoota. Ile kwamba uliota mgonjwa yule ambaye umemwombea amepona, amenyanyuka, ni ukweli. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza amesema maono yale yalikuwa kweli. Kwa hiyo kutokea kwenye ukweli yanafuata maombi. Kuna upinzani huwa unatokea kuyazuia matokeo ya maombi yasije kutufuata. Nini cha kufanya? Danieli akatufundisha, nilipogundua kuna aliyezuia maombi yangu, nikaamua kujifunga upya, nikaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Nitaomba katika hali hii mpaka nione majibu ya maombi yangu yamefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno unalosikia madhabahuni ya kwamba watoto wako ni wazuri, watoto wako ni wema, wamepumbazwa tu na dunia. Shetani kawavalisha tabia mbaya, shetani kawavalisha kitu kibaya, amewavalisha magonjwa. Umeanza kuwaombea, usije kuona hawajabadilika ukasema maombi yako hayajafika. Malaika anasema maombi yako yamefika. Shida, kuna upinzani. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa nataka tujifunze hapo, kama kuna upinzani nini cha kufanya? Hiyo ndio saa tunaingia kwenye vita. Ukishagundua uliloliombea halijatokea, ufanye nini? Uombe tena. Watu wengi watasema nililiombea lakini nikafika mahali nikachoka nikaliacha. Na hapo ndiko shetani alikotukamata. Danieli ameomba, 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 akabadilisha, hakuna kula vizuri, hakuna kuvaa, ni mpaka ieleweke, ni mpaka iwe. Kanisa, haleluya. Mpaka niliyoyaomba yatokee. Gabriel anakuja anamwambia, kwa kweli Danieli, siku ile ya kwanza ulipoomba majibu yako yalitoka. Kanisa, haleluya. Niko hapa kukwambia ulioyaomba majibu yake yametoka. Sasa kuna upinzani unaozuia wewe kuyapata majibu ya maombi yako, na huo upinzani unakutaka wewe uanze kuomba kwa level nyingine. Muulize mwenzio, uko tayari? Muulize tena, uko tayari? Amesemaje? Yuko tayari? Nataka nikupe sasa hiyo assignment niliyokuambia. 2025, kila neno alilokuambia Bwana ni kweli. Tunakubaliana? Kila neno alilosema ni kweli. Sijui uliambiwa ni mwaka wa namna gani. Najua wengine uliambiwa huu ni mwaka wa vyovyote ulivyoambiwa. Sitaki nikwambie la kwangu. Lile uliloambiwa, uliosema mwaka huu lazima iwe, uliosema mwaka huu lazima itatokea, hayo ni kweli. Kazi iliyopo ni kuyaombea mpaka yatokee. Kwa hiyo Disemba nikija nitakuuliza uliambiwa nini Januari? Kiko wapi? Usianze kuniambia labda haikuwa mapenzi ya Mungu. We usijifiche kwenye mapenzi ya Mungu. Na kutangazia leo alilokuambia Mungu ni kweli. Uliloambiwa mwaka huu utaenda kusoma ni kweli. Uliloambiwa mwaka huu biashara itaongezeka ni kweli. Uliloambiwa amani itaingia nyumbani kwako ni kweli. Uliloambiwa watoto wako watasonga mbele ni kweli. Uliloambiwa utapanda cheo ni kweli. Usipopanda, mimi na wewe. Kwa nini? Tatizo sio mbinguni. Mbinguni wameshasema. Issue iliyopo, anatakiwa mtu wa kuomba mpaka lile lililosemwa limetokea. Kwa maana nyingine, atafutwe mtu aliye tayari kuomba kinyume na upinzani wote mpaka majibu yao yanaonekana. Haleluya.
Haleluya. Huwa nacheka na rafiki zangu, huwa tunasema kama kuna issue imekwama, kama kuna issue tunaitafuta imekwama, halafu mtu akasema, anambia haujaomba. Ah, nimeiombea. Naambia no, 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 hujaomba. Twende tukaombe, twende tukamtafute Mungu. Majibu lazima yatakuja tu. Sitasahau wakati fulani nilihangaika na mtu mmoja, nilihangaika naye kweli kweli, hanipigi simu, hanitafuti muda mrefu, na nilikuwa na shida naye muda mrefu sana, miezi mingi sana, hajibu message, nikipiga hapokei, miezi kadhaa. Niliomba, niliomba. Nakumbuka mara ya mwisho Mwalimu Kaseka alikuwa na semina mahali, na ile semina yake iliishia na maombi yanayoelekea kwenye nilichoombea. Nilinyanyuka nikaenda chumbani, niliomba mpaka mwisho wa maombi yale, nikamuuliza Mungu, nafanyeje? Mtumie message. Kwa mara ya kwanza akanijibu message. Kwa mara ya kwanza akanipigia simu. Yeye sikumwambia, ila mimi nilisema maombi niliyoomba yamejibiwa. Bwana asifiwe sana. Swala la kwamba mke wako atabadilika ni amini na kweli. Swala la kwamba mume wako atabadilika ni amini na kweli. Kazi tuliyo nayo ni siku 21 za kuomba. Sasa Danieli alikuwa na 21. Wewe sijajua utakuwa na ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzio, weza kwako ni ngapi? Muulize mwenzio, weza kwako ni ngapi? Danieli alipewa ngapi? 21. Kumbuka hizi siku 21 hazikupangwa. Danieli ana kanuni. Yesu nisaidie watu waelewe. Danieli kanuni yake, akiomba usiku ni usiku huo huo anapewa majibu. Lakini hii siku amegundua sijapokea majibu, kwa hiyo akaongeza kuomba mpaka majibu yatokee. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu aliwahi kukujibu jambo moja, amini na hayo mengine yote atakujibu. Kama uliwahi kupokea jibu moja kutoka kwa Bwana na ukasema naam, hili ni Bwana amenitendea, uwe na uhakika na hayo mengine yote yuko tayari kukutendea. Anachosubiria nani wa kuomba kwa siku 21. Hapo ndio tunatofautiana. Hapo kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo, kama hujafunga, angalia mistari inayofuata. Biblia inasema hivi, mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Hebu sema akaomba kwa bidii. Halafu akasema na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Aliomba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Akaomba tena mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ngoja nikuonyeshe hilo neno kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Nataka usichanganyikiwe. Nimetoka kitabu cha waraka wa Yakobo, nimesoma habari ya Eliya. Naenda kuisoma habari hiyo hiyo kwenye kitabu cha Wafalme ilikotokea. Amen. Mstari wa 41, Wafalme wa Kwanza 18. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Pana sauti ya nini? Ahabu. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Eliya aliomba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Mara ya pili, ukisoma hii sura kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alimwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu, nitaleta mvua. Na Eliya akaenda. Hapa wakati wamekaa wanakula na Ahabu, anamwambia Ahabu, ninasikia ndani kuna sauti ya mvua. Kwa hiyo kuna mvua inatakiwa inyeshe, na Bwana amesema mvua itanyesha. Sasa anachoshangaa Eliya, ninasikia sauti ya mvua ndani. Watu wa Mungu, mvua haitakiwi kunyesha ndani, inatakiwa kunyesha nje. Sisi tunaelewa namna hiyo? Okay, nikwambie hivi, baraka alizokupa Mungu hataki zibakie ndani, anataka zitoke na nje.
Hamjanielewa. Baraka alizokupa Mungu hataki uzisikie ndani, uzione kwenye ndoto, uwe unatuhadithia ndoto. Mungu hataki utuambie ndoto, anataka zionekane nje. Lolote alilokuambia anataka lije nje, ndio mpango wa Mungu alionao. Kwa hiyo Elia anasema nasikia sauti ya mvua. Sasa mvua hainyeshagi ndani ya mtu, mvua inanyesha nje. Akaenda Karmeli akaanza kuomba. Alipoomba mara ya kwanza akamwambia mtumishi wake, nenda angalia upande wa pili, kuna wingu linapanda. Yule mtumishi akamwambia hakuna. Elia akamwambia nenda mara ngapi? Mara saba. Maana yake alikuwa anaenda, akirudi anamuuliza umeona kitu? Hakuna. Anapanda tena. Na Elia anaomba tena, anaomba tena, anaomba tena. Mara ya saba majibu yakapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unielewe hivi, neno la Bwana kwamba kuna mvua inatakiwa kunyesha, niamini na kweli. Swala lililopo, nani yuko tayari kuomba mpaka mvua iliyotakiwa kunyesha imenyesha? Hapo ndio kazi tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja siku moja nimekutana naye maeneo ya Masama kule kwetu. Ni rafiki yangu, nimesoma naye. Anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi pale. Sijamuuliza kama bado yuko pale au ameshatoka pale. Sasa nilipokutana naye, kawa naongea naye. Akaniambia hivi, natafuta ibada moja ya jioni, evening glory au morning glory, niende nikaombe. Nikaombe kweli. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kuna mahali nimeapply kazi na ni kama wanataka kuniita ila wanasita. Nikipapata pale, yeye ni mtu wa afya, nitafurahi sana, ni mahali ninapopataka, lakini hawajaniita. Kwa natafuta mahali kwenye maombi nizame nikaombe ili hili jambo likae sawa. Nikamwambia sawa, tafuta. Unisikilize, ametuma barua ya maombi mahali na ana uhakika yale maombi yanatakiwa kujibiwa, ila anajua kuna upinzani. Kwa hiyo anasema natafuta mahali nikaombe. Bwana asifiwe. Ili ule upinzani uishe, nipate ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna frame ungeitaka. Sasa wenye frame mnisikilize vizuri. Kama unamiliki frame unisikilize vizuri. Kuna wakati frame nyingine huwapi watu kwa sababu umetaka. Maombi yao yamekulazimisha. Kwa nini? Nimeitaka hii frame na umekataa. Sijataka kukudhulumu, nimekuuliza vizuri, umekataa. Unajua tunachokifanya? Unaenda kuomba kwa Bwana. Ndio wale watu wanaombaga mpaka unashangaa, yule aliyekataa anapiga simu mwenyewe. I said nimefikiria sasa juu ya ile frame. Ulipofikiria, hebu njoo kesho tuongee. Yanatokaga wapi? Kuna mtu ameenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kanisa la Bwana? Elia amesogea kuomba, ameshasikia kuna sauti ya mvua, lazima aombe mpaka mvua itokee. Amen. Swali langu hapa, nataka 2025 leo nakupa kazi. Lolote alilokuambia Bwana niamini na kweli. Sasa kuna kazi ya kama Danieli, niliyoyaomba Mungu ameyasikia, nitayaombea mpaka niliyoyaomba nimeyaona nje. Amen. Mungu hataki ibakie kuwa ndoto. Hataki ibakie kuwa ndoto. Alipokupa ile ndoto alikutamanisha kwamba unaweza kuishi maisha haya. Ulipoambiwa moyoni, ulipoambiwa ukaona unaweza, ni kweli kabisa. Kuna mtu akiona mtu anaendesha gari fulani, moyo unapata shida kwamba na mimi natakiwa niendeshe. Ni kweli, unatakiwa uwe nayo. Kazi ulionayo ni kuomba mpaka hiyo gari imetokea nje. Bwana asifiwe. Haleluya. Swali, uko tayari kuomba? Haya sio maombi ya siku moja. Daniel ameomba siku ngapi? Elia hakuomba lisali moja, aliomba mara saba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikisema kitu cha kiroho, kuna wakati watu wanahamishwa ofisi, sio kwa sababu wamependa, ni majibu ya maombi ya watu. Why? Wewe ndio umekuwa barrier ya mimi kufika ninakotaka. Kadiri ninavyoomba yakijibiwa, either unipe ninachotakiwa kupata au uondolewe kwenye nafasi. Sio mimi nasema, Matendo ya Mitume inatuambia hivyo. Ile sura ya 11 na sura ya 12. Palitokea njaa kubwa. Halafu wakasema ile njaa itaathiri sehemu kubwa ya dunia.
Halafu wakaamua kwenda kuwapelekea misaada ya chakula watu kwenye maeneo mbalimbali, hasa hasa Yerusalemu. Wakati wameanza kufanya ile huduma, Herode akanyanyuka awatende mabaya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo akamuua. Nakumbuka hii habari. Akamkamata na Petro akamfunga gerezani. Biblia inaniambia kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Liliomba mpaka malaika akaenda akamfungulia Petro na Petro akatoka. Petro alipotoka akawarudia watu, nimetoka, akaondoka zake, wanaendelea na injili. Walipomaliza, kwa sababu Herode ndio kikwazo cha injili, aliliwa na chango akafa. Biblia inasema alipokufa neno la Bwana likazidi na kuenea. Kwa hiyo kama kuna mtu ni beria, ajipange baada ya wewe kuomba. Kama yeye ndio kikwazo, ajipange. Kwa nini? Wakiomba watu, Mungu anasikia maombi yao. Tena Disemba nitakuuliza uliomba nini? Je, uliloomba umeliona? Uliloling'ang'ania kwa Yesu limetokea? Haleluya. Mimi ninakuombea unayoyaombea kwa Bwana yatokee katika jina la Yesu. Kila unaloliomba Bwana ajibu kwa uaminifu wake. Kwa nini? Mungu wako ni mwaminifu. Unaloliomba yuko tayari kujibu. Anasubiri watu walio tayari kuomba. Amen. Ndio maana walioelewa hilo, wakishasikia kuna kitu wanakiombea, hata hesabu atafunga siku ngapi. Kuna watu nimekutana nao hajui siku za kufunga zitakuwa ngapi. Rafiki zangu fulani nilikutana nao mahali, walikuwa na mfungo wa siku 400. Unazijua siku 400? Hujaelewa. Siku 400, mwaka una siku 360 na. Kwa hiyo kama ni siku 400 maana yake nini? Walifunga zaidi ya mwaka mmoja na miezi mitatu. Mwezi una siku 30. Kwa hiyo kama siku ni 360, ukitoa zikabaki siku 100, miezi mitatu ina siku 90. Kwa hiyo walifunga zaidi ya miezi 10 na ngapi mbele. Muulize mwenzio, unaweza kufunga siku 400? Wengine wanaogopa hata kuangaliana kwa sababu wanasema kama nina mambo ya 400 bwana, hii ajenda basi ibakie hivyo hivyo. Walifunga siku hizo. Mimi nimeona nikiomba Mungu anafanya. I remember one day nikiwa mwenyekiti wa USF. Tena nilikuwa secondary form 5 na form 6. Nimekabidhiwa kundi la watu wako zaidi ya 90 waombaji, zaidi ya 90 wanaoomba. Siku zinaenda watu wakapungua. Kutoka watu zaidi ya 90, siku moja nimeenda kwenye chumba cha maombi, kuna watu kama 6. Wawili wamesimama hapa, wawili hapa, wawili hapa. Niliumia. Hivi nilikabidhiwa kundi lina waombaji, sio wanaukwata, waombaji. Kwa sababu kuna wanaukwata wengine wanajisema sio waombaji. Kwa hiyo wale waombaji tu waliokuwa wanakuja, ukisema waombaji wabaki, walikuwa zaidi ya watu 90 wanaomba. Ghafla wamebakia hao. Nikatoka nikaanza kuwatafuta. Ilikuwa ni shule ya boarding. Kwa hiyo ni rahisi kujua wako wapi. Na ni usiku, tunaomba kuanzia saa 4 usiku baada ya kumaliza prep. Kwa hiyo nikatoka kuwatafuta. Okay, nikaenda kwenye vitanda vyao kwa sababu navijua. Hawapo. Labda walibaki wanasoma na yajua madarasa yao. Nikapita madarasa yote, hawapo. Sehemu iliyobakia ni moja, dining hall. Nikaenda dining, hawapo. Wako wapi? Ndani nikasikia baraka, hawajapotea mwilini, hutawaona, wamepotea rohoni. Nenda kawatafute rohoni. Nilipanga kufunga na kuomba. Kwa mara ya kwanza mwenyewe bila kupanga, niliingia kwenye hizi siku 21. Na niliingia na kanuni hii ya kutokula chakula kitamu siku 21. Nilianza kufunga tangu tulikuwa tunakaribia tumefungua shule kama wiki mbili mbele. Nilifunga mpaka shule imefungwa ikanikuta niko likizo, ndio namalizia mfungo wangu. Lakini ninakumbuka nilipokuwa namaliza ule mfungo, nilikabidhiwa watu 90. Nilikabidhi zawadi ya watu 200. Kwa nini? Nilijua kama nikiomba mimi Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi huwa wananiambia, pengine na hapa watakuwepo, mwalimu, ninaomba uniombee. Mtu anakueleza ishu yake alivyo, yani namna alivyonieleza, ananieleza namna ilivyokwama, ananieleza alichotaka kitokee. Akishaniambia, wengi huwa nawaambia unisikilize, hili ulilosema hatutaliombea leo. Hii ishu yako inataka watu walio tayari kuomba.
Sio siku moja. Kwa hiyo leo sitakuombea na wala hatutaliombea. Leo nitakuombea nguvu za kuanza kuomba. Kwa hiyo nawaambia leo tunaombea kitu kimoja tu, utayari wa wewe kuombea unalotaka litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unanieleza issue ya mtoto wako, jinsi alivyozaliwa mzuri na alivyopotea hapo katikati. Do you think tutaomba siku moja arudi sawa? Ndio maana mengine ukisema tuombe, nakwambia no, hapa tutakupa charge, kaanze kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakusubiria uombe na kuomba na kuomba. Kuna issue imekwama, wako wapi watu wanaoomba mbele za Bwana? Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Tuko tayari kuomba. Tuko tayari kuomba. Mnamkumbuka Ana binti Fanueli? Ana aliomba juu ya Yesu kuzaliwa. Mnamkumbuka? Yule Ana, kasome kwenye Luka sura ile ya 2, utamkuta mama anaitwa Ana. In fact sio mama, ni bibi kikongwe. Ana aliolewa akakaa na mume wake miaka 7. Mume wake akafa. Mume wake alipokufa hakutaka kuolewa tena, akaamua kwenda kukaa hekaluni na Mungu akampa ajenda ya kuomba. Ana aliomba. Biblia inasema kwa miaka 84 alikuwa anaomba. Sasa tufanye hesabu pamoja. Ameomba miaka 84, alikaa kwenye ndoa miaka 7. Jumla miaka mingapi? Sasa tutafute umri wake. Hamna mtu anayeolewa na mwaka mmoja, si ndio? Kuolewa tunaolewa na miaka, tangu miaka hiyo pengine akiwahi sana miaka 15, miaka 18, si ndio? Kwa hiyo tuseme aliolewa na miaka 18. Kwa hiyo kama aliolewa na miaka 18 jumlisha 91, umri wake ni miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Kwa hiyo unaposikia Ana alikuwa anaomba, aliomba tangu akiwa na miaka hiyo mpaka anafika miaka 100 na Ana yuko anaomba. Alichokuwa anakiombea, ashukuriwe Mungu, ni Yesu Kristo azaliwe duniani. Mimi na wewe tunajisifia Ukristo. Kuna mama alispendi miaka 84 anaomba. Mwangalie mwenzako, muulize, unaweza kwenda miaka 84? Au hiyo ajenda tuiache? Tuna option, tuende 84 au tuachane nayo. Amechukua ipi? Kwa hiyo ukisema uko tayari kuomba, si jambo la kuchezea. Kuna mwenzake na Ana anaitwa Simeon, mnamkumbuka? Yule aliyempokea Yesu pale hekaluni akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako. Si mnamkumbuka? Yule jamaa mnajua alipewa kazi gani? Aliambiwa hivi, maana alishaanza kuzeeka. Amezeeka, anataka kufa. Roho Mtakatifu akamwambia, sikiliza, tiketi yako ya kufa ni mpaka umuone Kristo. Kwa hiyo omba mpaka Kristo azaliwe ndio utakufa. Imagine umechoka kuishi unataka kufa, alafu password ya kifo chako ni Yesu azaliwe. Umewahi kufikiri aliomba kiasi gani? Fikiri anaamka ni mzee, angetamani leo asiamke, ila anakumbuka usipoomba Yesu anachelewa kuzaliwa. Anajikongoja, ngoja niombe labda kesho. Anajikongoja labda kesho, anajikongoja labda kesho. Aliomba siku hiyo hiyo wanamleta Yesu hekaluni. Roho akamwambia leo nenda kaombe kanisani. Akatoka akaja kanisani. Kufika mlangoni, na ndio ujua alikuwa rohoni. Waliokuwa wanaletwa hekaluni sio Yesu peke yake. Kila mtoto anayezaliwa huwa analetwa hekaluni. Kwa hiyo siku ile kulikuwa na watoto wengi, lakini kwa kuwa alikuwa kwenye maombi alijua huyu atakuwa ni yeye. Akamfuata, akampokea mikononi. Nafikiri alisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Asante uliyesema amen. Swali, uko tayari kuomba kwa staili hiyo? Uko tayari kuomba mpaka ufike mahali pa kusema sasa Bwana? Ni watu ambao huwa wanatangaza mfungo. Ninaupenda mfungo ambao umejaribu kusukuma ishu ya watoto wako haiendi. Unajaribu ishu za biashara haziendi. Unajaribu ishu za huku kwenye ukoo haziendi. Ni kama kila kitu kimekwama, mnakula tu, siku zinaenda, hakuna jipya. Ni mtu anayesema, Shetani, mimi na wewe kuanzia leo bumper to bumper, tuone ama zangu ama zako. Naanza kufunga leo, nitafungua siku nimevuka kwenye haya. Unaelewa kitu nasema? Ndio Ana alisema nitaomba mpaka Yesu anazaliwa. Siku Yesu ameletwa hekaluni, Ana akampokea, akawaambia watu, njooni, nililokuwa naliombea hili limetokea.
Bwana asifiwe. Nisikilize, kama mtu anaolewa na miaka 18, Ana ameomba miaka 84, ina maana wakati anaanza kuomba hata Mariamu mama yake Yesu alikuwa hajazaliwa. Rudi kwenye, hujanielewa, rudisha akili yako. Mtoto wa kwanza wa Mariamu kwenye ndoa alikuwa ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo kama Mariamu aliolewa na miaka 20, Ana ana miaka 84 anaomba. 20 toa 84 kuna miaka 64. Miaka 64 nyuma. Kwa hiyo huyu mama akikwambia niliomba, hata mama yake na Yesu alikuwa hajazaliwa, kuna mtu anaomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hao ndio wabibi na wababu wanaojua kuombea wajukuu zao, wanaosema nimeona huyu mjukuu atakayezaliwa sio wa kawaida, ni mtumishi wa Mungu. Nimeona huyu ni askofu. Nimeona huyu atakuwa fulani. Akishaanza kutoka, anakutana na mtu anayemuombea, anamuombea mpaka aliloliona limetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uko tayari kuomba? Muulize mwenzako, uko tayari kuomba? Kama ndio, muulize siku ngapi? Kuna ambaye yuko tayari aombe kwenye hizi siku 21 tu. Asipoona majibu anasema mchungaji pamoja na watu wake waliopanga haya maombi nafikiri walikosea, hayakutakiwa kuwa namna hii. No. Tulichoomba Mungu amesikia. Kinahitaji mtu atakayesimama aombe na kuomba mpaka aanze kuyaona majibu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo nataka nikupe hiyo assignment. Taishia hapa. Leo nataka nikupe hiyo assignment. Biblia ina mifano mingi sana ya watu walioomba kwa staili hii, waliokuwa na vitu ndani, wanajua Mungu anaweza kufanya. Nikuhakikishie, wakati mtoto wako anazaliwa, sijaona hapa Jumapili niliyokuwa hapa sikusikia ili tangazo. Mtoto akizaliwa huwa tunaleta taarifa kanisani na kusema familia ya fulani wanamshukuru Mungu kwa kupata baraka ya mtoto wa kike, baraka ya mtoto wa kiume. Mama, mtoto na baba wana afya njema. Na hapa huwa mnatangaza. Akizaliwa mtoto huwa mnatangaza. Nilikokaa kote huwa wana tabia ya kusema taarifa inafika kanisani ya kwamba familia ile imepata baraka ya mtoto. Huwa nawaambia watu, kama mlikiri ile ni baraka, hakikisha unaing'ang'ania baraka yako ibaki baraka, asije kuwa laana. Kama uliamini mtoto niliyebeba alikuwa baraka, the way kamezaliwa kana kufurahisha, ng'ang'ana na Bwana. Ulichokiona mwanzoni ni kweli, huyo mtoto ni baraka kwenye maisha yako. Una kazi ya kumwombea mpaka awe hiyo baraka. Najua hapo katikati atakupotea kwenye magonjwa, atapotea kwenye tabia, atapotea kwenye haya na yale. Lakini yuko mtu anayesema najua mwanangu niliyemzaa ni baraka, nitang'ang'ana mpaka awe baraka niliyoisikia kwa Bwana. Hayo maombi yanaweza kukuchukua miaka 20. Uko tayari? Haleluya. Walio tayari ndio wale ambao wakisikia kanisani kuna mkesha hawawezi kukosekana. Anasema nitaenda tu. Akisikia kuna maombi, kwa nini? Anajua nina ajenda.